Kuna mgawanyiko, kuna wachezaji ambao kwenye CHAN lazima watacheza Taifa Stars ambao wako Zanzibar.
Yani utataka tukisha kwenda sasa ni chani, si wachezaji wa ndani. Maana yake inahusisha wale wa Yanga walioachwa kwa sababu wanacheza Champions League, wale wa Simba walioachwa kwa sababu wanacheza Confederations Cup, na wale wa Zanzibari ambao kwenye mashindano ya Mapinduzi wako Zanzibar.
Basi Mapinduzi mashindano hayatusaidia kuelekea
Plus hawa yanasaidia kwa sababu wale wa Zanzibar wanapata match fitness na hao wa Tanzania bara wanapata match fitness.
wa Simba na Yanga hawamo muda huo ambao,
Sasa hiyo si ni special case, na hao hawako tu wanacheza mashindano.
Na zaidi ya hapo ni muhimu,
Kwa hiyo yani Yanga wanacheza mashindano. You know Yanga wanacheza mashindano, Simba wanacheza mashindano, na hao wachezaji wetu walioko huko wanacheza. Kwa hiyo wakicheza maana yake bado wako kwenye competition, si ndio? Level yao inainuka kwa sababu sio mashindano madogo.
lakini wametawanyika tawanyika sasa.
Yes, kuunganisha kwenye national team hakutaki muda mrefu sana. Sawa? Kwa sababu hata FIFA wanakupa siku ngapi kucheza mechi ya nyumbani au ya away kwenye kuwaunganisha watu. Sisi tunahitaji timu hapa, tunaweka kambini ya timu ya taifa, lakini wachezaji wanaocheza nje wanakujaga hivyo. Hawaji kwa sababu kuna kanuni ya FIFA. We huiti tu watu hapa ndani, tunaweza kusimamisha ligi miezi miwili, si ndio? Lakini unafikiri unaweza kusimamisha, unaweza kumtoa mtu anacheza Ulaya aje kukaa kwako miezi miwili au wiki nzima anakaa kambini sijui siku 15? Hakuna hiyo kitu, kwa sababu wale watakwenda na kalenda ya FIFA. Kanuni inasemaje? Siku ngapi kabla ya kick off ili unawapata wachezaji. Ila tukiwa ndani tunaweza kusema okay, sasa tufanyeje? Tunakwenda kwenye chani bwana. Leo tumesimamisha sisi ligi kwa sababu ya chani na hii, si ndio?
Yes.
Tutaichukua timu ile, timu itakapokaa kambini itakaa kwa muda mrefu, mind you, kwa sababu tuko wenyewe, hao ni wachezaji wa ndani. Lakini ingekuwa tunataka na wachezaji wa nje, wale wa ndani wangeanza kuingia kambini, wale wa nje wangekuja as per FIFA kanuni, full stop.
Kwa hiyo mwalimu, haya matokeo hapaswi kuzungumzia swala la maandalizi kwamba muda ulikuwa mfupi, kwa sababu hawahitaji kupata muda mrefu kuandaa timu zetu za taifa.
Sasa hilo kwenye utaratibu, brothers, national team sio sehemu watu wanakwenda vitu vipya.
Kufundishwa vitu vipya.
Yani ni professionals ambao wanakwenda kufundishwa mbinu, pattern ya kucheza. These are professionals, mind you, wako kwenye open age, wanafundishwa vitu kila siku, so wanakwenda kuunganishwa tu. Kumbuka wakati fulani hivi Mourinho alikuwa anaulizwa kuhusu national team, akasema wakati wangu wa kufundisha national team bado. Mimi nataka week in week out napambana na watu. Sio unakaa baada ya miezi mitatu unaenda kuwaita watu kwa wiki moja alafu mcheze mechi siku 10, mechi mbili ndani ya siku 10. Hiyo mimi bado. Kwa sababu anajua kanuni zinavyotaka. Yeye anataka kila wiki anapambana. Ndio ilivyo na wale, ndio maana mara nyingi au utaratibu wa kuita wachezaji wanaitwa wale ambao wana perform currently kwenye timu zao. Na ndio maana ukipata tatizo lolote wanakurudisha kwenye timu, wao wana replace kwa mtu mwingine ambaye yuko sawa sawa kwa wakati huo. Hawana muda si tukutibu si kufanya nini, na kanuni pia zina favor national team. Ukipata hitilafu yoyote kule unarudishwa kwenye klabu yako, ndio huko wanakokuhudumia, kwa sababu wao ndio wanakulipa mshahara na vitu vingine. National team wao bwana huyu ameumia, go back, wana replace na mtu mwingine yuko Kariakoo ya Lindi, anakuja pale, anakuja anapambana. Wewe tena unarudishwa zako Young Africa au Simba Sports. Kumbuka Kapombe, what happened to him? Alikuwa analalamika, lakini TFF walikuwa wako sahihi kikanuni, sio? Kwa hiyo ndio utaratibu. Alafu swala la national team, uitwaji wa national team, wachezaji wa national team ni pool. Kuna pool, kuna kundi tayari, ukishaitwa unaingia kwenye ile pool ya wachezaji wa national team. Wanachofanya ni kuangalia performance yako tu. So leo unaweza kuitwa, kesho ukawa dropped, lakini bado wanaendelea kukuangalia na you are within the pool. Ukishaitwa mara moja unakuwa tayari kwenye ile seko, wanaendelea kukuangalia performance ikoje, performance ikoje. Kama kuna mtu amekuja kwa mara ya kwanza, switch caller anaitwa kwa mara ya kwanza, kinachompeleka ni ile performance yake ya ile exceptions iliyotokea pale wakati ule, wanakuingiza mle kwa kutoka pale sasa watakuwa wanaendelea kukuangalia. Ukishuka wakuiti. So lakini when national team material.
Na hiyo inakwenda mpaka kwa walimu pia.
Yes, the same.
Basi mwalimu naye amepewa kwa mara ya kwanza, ametazamwa.
Yes, anaangaliwa kwa sababu alafu kitu kingine kinachochangia pia mwalimu ni first appointment kwenye national team ya aina yoyote. Hajawahi kuwa kwenye national team ya aina yoyote. First appointment.
Face appointment inamaanisha kitu gani?
Ameteuliwa kwa mara ya kwanza, anafundisha national team.
yani ndo mara yake ya kwanza.
Okay.
Hajawahi kufundisha national team hata ya under 15.
Amefaulu ama amefeli?
Mabaya ya kufungwa hayawezi kuwa ni kufaulu.
Amefeli.
Kwa sababu yes, sasa tukiangalia sababu za kufeli ni nini, ndio labda tunaweza tukamuondoa, lakini kwenye kufaulu au kufeli amefeli. Huwezi kufungwa mechi mbili zote mfululizo alafu unasema umefaulu.
Lakini mfano.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.